Ikiwa ni siku chache tangu wafariki dunia watu 8 kutokana na ajali ya gari wilaya ya Handeni mkoani Tanga usiku wa kuamkia leo Desemba 26, wengine 11 wamefariki dunia huku 13 wakijeruhiwa katika ajali iliyohusisha Coaster na Fuso wilayani humo. Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mkuu wa wilaya ya Handeni Albert Msando amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo na kuwa magari hayo yamegongana Desemba 25 mwaka huu muda wa saa 3 usiku katika eneo la Kwenkwale kata ya Kitumbi wilayani Handeni. Ametaja magari yaliyohusika kwenye ajali hiyo kuwa ni gari aina ya Fuso lenye namba ya usajili T 707 EBZ iliyokuwa inatoka Lushoto kuelekea Dar es Salaam na Coaster ya abiria yenye namba ya usajili T 497 DZW iliyokuwa inatoka Mkata kwenda Tanga. Watu 11 wamefariki dunia wakiwemo madereva wa magari yote mawili. Majeruhi 13 wamepelekwa kupatiwa matibabu hospitali ya wilaya Handeni ambapo hali ya majeruhi 9 bado sio nzuri. Madaktari wanaendelea jitihada kuwahudumia, amesema Msando. Ameongeza kuwa miili ya marehemu imehifadhiwa hospitali ya wilaya Handeni kwa ajili ya kutambuliwa na taratibu nyingine za kwanza kusafirishwa na ndugu zao. Kuhusu chanzo cha ajali, Msando amesema uchunguzi wa chanzo cha ajali hiyo unaendelea na mamlaka husika zitatoa majibu watakapokamilisha uchunguzi.